JokesNews na leo tuko na mwalimu mchambuzi nguli wa mpira wa miguu pamoja na soka kwa ujumla hapa nchini Tanzania, naye si mwingine bali ni Mwalimu Kashasha. Mwalimu, habari sasa hivi?
Salama kabisa, salama sana.
Shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Naam, na labda kwa kuanza, kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba ule uchambuzi ambao unakuwa unaufanya ni mbwembwe, yani unakuwa unaongeza chumvi ili tu kuwavutia mashabiki zako na wapenzi wa soka kwa ujumla. Kuna katika kauli hiyo ina ukweli kwa kiasi gani?
Na niseme tu kwamba mpira wa soka, mpira ile inaitwa science ya mpira. Kwa hiyo ile science ya mpira watu wanaweza wakasema kwamba hapa anapozungumza huyu mtu anatudanganya. Lakini kiukweli kabisa mpira tumeusomea kwa levels kubwa, levels tofauti tofauti, kwa sababu huwezi ukatangaza bila kuchambua soka.
Okay, umezungumza katika swala la kusoma.
Ndio.
Na inasema kwamba wewe ni mtu ambaye umesoma vitabu vingi. Labda kwa haraka haraka unaweza ukatuambia ni vitabu vingapi ambavyo umesoma?
Kwa mujibu wa mpira wa soka ulivyo, nimesoma vitabu karibia 5676.
We.
Ndio.
Okay. Labda kwa ujumla wewe ni nguli kama ambavyo nimekutambulisha mwanzo wa soka katika uchambuzi na utangazaji.
Kabisa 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 kabisa. Ndio.
Na sasa hivi haupo, unafikiri tukiachana kina Jesse John na wengine ambao ulikuwa nao pale TBC, unafikiri ni kijana gani mwingine ambaye unaona kabisa unaweza akaja kuziba pengo lako?
Kwa jinsi mpira wa soka ulivyo ni kwamba ukiangalia levels tofauti tofauti na vijana walivyo, ukimwacha Jesse John, kuna kijana mmoja ambaye ananivutia sana. Na huyu si mwingine ni yule kijana anaitwa Baraka Mpenja. Ameweza kuweka mpira uwe katika mapenzi. Ameweza kuweka mpira kwa sababu watu wengi tofauti tofauti tunaangalia sasa hivi kuna wakina mama, kuna wakina dada, watu chungu nzima wameweza kuupenda mpira kwa sababu wa zile mbwembwe ambazo anazitumia kwa ajili ya utangazaji.
Okay.
Bernard Morrison! BM 33 Bernard Morrison anabadili scoreboard kwa free kick ya kigaidi, free kick ya viwango vya kimataifa. Anakwenda kutambaa na kuambia nimewapa hiyo, chukua chetu chetu chetu, tumewachetua. Wako wapi Simba? Bernard Morrison wakati wa JPM anapunga mkono akamwambia mpo. Wananchi wananyanyuka hapa kushangilia bao la kuongoza, hana cha kufanya. Tazama, ameangalia mpira unakwenda, akasema bao.
Kwa hiyo ni kijana ambaye yuko super na yuko very fantastic na yuko very focused.
Okay, asante sana mwalimu. Sasa hivi tuseme ni kwa mfano Simba na Yanga wanacheza muda huu na kuna timu moja imefunga goli moja matata sana.
Sawa sawa.
Tuchambulie goli hilo.
Ule mpira uliopigwa pale na Faisal Toto au Faisal, ni mpira ambao ulikuwa ni execution balls. Execution balls ni mpira ambao unapigwa kwa lengo la kuweza kuingiza golini, lakini vile vile kwa lengo la kuleta maafa kwa yule ambaye anayedaka pale mbele. Kwa hiyo ukipigwa katika nyuzi 90 au ukipigwa katika nyuzi 45, moja kwa moja ule mpira unaweza ukaleta madhara kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sasa alichotakiwa kukifanya yule nani tunamuita kipa, ilitakiwa auachie ule mpira ili uweze kutoboa nyuzi badala ya kutoboa kichwa chake.